Watazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi vya siku ya chakula duniani ambako maadhimisho kitaifa yanafanywa hapa mkoani Njombe. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Siku ya chakula duniani inaadhimishwa kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Kilimo kuleta wadau pamoja hapa Njombe na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na chakula. Hebu tuingize kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukaone kwanza wametuletea nini, alafu tuone kwenye hii siku ya chakula kuna nini. Wapenzi watazamaji, ndani ya banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, meza ya kwanza utapokelewa bidhaa mbalimbali za uvuvi, dagaa aina mbalimbali. Kuna meza ya pili kuna jokofu kabisa na ndani naona kuna masamaki, na kule meza ya tatu kuna mambo ya vyakula. Kuna mkurugenzi hapa atajitambulisha jina na kutueleza kidogo wametuletea nini kwenye banda hili.
Asante sana. Kwa majina naitwa Anthony Dadu, kaimu mkurugenzi msaidizi huduma za ugani wa uvuvi. Ndugu mwandishi wa habari, nataka tu ni waeleze umma wa Tanzania kwamba kwenye banda la wizara sekta ya uvuvi tumeleta bidhaa za uvuvi, dagaa kutoka Mwanza waliochakatwa kwa staili mbalimbali, waliokaangwa, walioanikwa kwa jua kama unavyoona. Alafu hapa kuna samaki kutoka baharini. Yote hii ni mazao ya uvuvi. Alafu huku kuna vyakula mbalimbali vya samaki kwa upande wa ukuzaji viumbe, yani ufugaji wa samaki. Mkoa wa Njombe tumewaletea mafunzo kwa siku 6 hizi 7 watapata neema kubwa, kwa sababu mkoa wa Njombe unazo sifa mbili. Wanaziwa mkoa, baadhi ya maeneo yao wanaziwa wanapakana na ziwa Nyasa. Kwa hiyo tutawahimiza wavuvi wafike hapo kupata elimu ya uvuvi bora. Lakini mkoa wa Njombe vile vile una maji mengi sana ambapo tunaweza tunawahimiza waweze kufuga samaki, na tumeleta chakula cha samaki ili waweze kuona aina mbalimbali za samaki na formula mbalimbali watakuja kujifunza hapa ili waweze kwenda kutengeneza chakula cha samaki na waweze kufuga kwa wingi zaidi. Elimu nyingine ambayo tumeileta, mwandishi wa habari, ni kwamba tunahimiza wizara imejipanga kuhakikisha kwamba wavuvi wetu pamoja na wafugaji wa samaki ili waweze kufuga kwa tija, waje wapate elimu, lakini tunawahimiza wajiunge kwenye vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika hivi wakishajiunga watakuwa na nguvu ya pamoja, na wizara imeweka makusudi kabisa, kuna uwezesho, watawezeshwa ili vifaa ambavyo wanakosa. Kama ni wafugaji samaki, kwenye ufugaji samaki kunahitajika kuchimba mabwawa, inahitajika mtaji wa kutosha. Kwa hiyo wakishakuwa kwenye chama cha ushirika, wana eneo lao, wizara inaweza ikamwezesha mtu ambaye anawachimbia mabwawa, wananunuliwa vyakula vya samaki, alafu wanafuga kwa tija. Vile vile wavuvi wanapata shida sana kupata pembejeo pamoja na zana za kuweza kuvua kule ziwa Nyasa, lakini wizara imejipanga, vyama vya ushirika hivi vitakavyosimama watawezeshwa injini, watawezeshwa nyavu, watawezeshwa mitumbwi. Kwa hiyo tunawaasa sana wafike kwenye banda hili wapate elimu jinsi ya teknolojia zilizopo ili waweze kufuga kwa tija. Asante sana.
Basi watazamaji, niwatembeze haraka haraka kwenye haya mabanda. Yaani ukitazama kiukweli hizi dagaa zinatilisha mpaka hamu. Nisikilize tu jina alafu sema umetuletea nini na zinapatikana wapi. Ongea.
Kwa jina naitwa Silvia Doto, natoka Mwanza. Mimi ni msindikaji wa dagaa kama mnavyoziona hapa, kampuni ya Mwasapro Food Product Group. Sisi ni kikundi ambacho tunachakata hizi dagaa kwa usafi na wa hali ya juu na tunazianika kwenye chanja, hazina mchanga kabisa. Kwa hiyo tumekuja hapa Njombe, tunaomba wana Njombe, mmezoea kusikia Mwanza kuna dagaa wa mchanga, sasa hakuna dagaa wa mchanga. Karibuni katika banda la mifugo na uvuvi muweze kupata dagaa wazuri, wasafi na wasio na mchanga, tena wenye vitamini nyingi na madini ya kasha.
Mimi naitwa Rosemary Rwasile, natoka wilaya ya Ukerewe, kisiwa kidogo cha Izinga.
Hawa Mwanza tena.
Wa Mwanza tena.
Na Ukerewe mmewekewa kivuko pale. Sasa ni shwa shwa.
Yaani sasa ni rahisi tu.
Asante sana. Basi watazamaji, mtapiga namba za hao mama ambao mmeziona hapo ili watu wote wa huku Njombe mle samaki na dagaa watamu wa Mwanza.
Karibu sana Ukerewe.
Mama, jina?
Naitwa Frida Mdambi, mimi ni mteknolojia wa samaki, pamoja na shughuli mbalimbali ambazo idara inasimamia ni pamoja na kusimamia viwanda vinavyochakata mazao ya uvuvi. Tumeleta hapa samaki wa aina mbalimbali ambao wanachakatwa kwa ajili ya kuongeza lishe kwa wananchi. Tumeletea Njombe waone jinsi ambavyo kuna samaki mbalimbali wa maji baridi, wa maji chumvi.
Bwana, aisee, yani kiukweli ili samaki hata mama hawezi kulibeba.
Huyu hapa ni mzito. Huyu hapa ni samaki jodari. Huyu hapa tumemleta. Alafu kuna samaki wengine.
Fungua tu, fungua tu.
Samaki wengine kuna kamba kochi, anaonekana kama hivi, anaweza kaonekana anatisha, lakini ana protini nyingi sana na ni samaki ambaye nchi anauzwa, ana soko sana katika nchi za nje.
Labda kwa haraka haraka mama, huyo kambakochi anatisha hivi, kwa nini wazungu wanampenda mno na anauzwa ghali
Ndio ni mtamu na ana protini nyingi sana, na ni kweli anauzwa kilo moja ni 120,000 kwenda juu. Pamoja na kaa hawa wanauzwa sana nchi za Hong Kong, wanauzwa China, wanauzwa Singapore, pamoja na hawa prawns ambao na wenyewe masoko ya Ulaya wanauzwa kwa wingi, pamoja na kuna samaki aina mbalimbali kwa red snapper ni mtamu sana.
huyo red snapper huyo. Jamani watazamaji, mimi naomba nisiongee sana kuhusu samaki, bali njooni kwenye banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi muone hawa samaki. Hapa niko meza nyingine tena. Kaka jitambulishe, alafu tuambie kidogo kwa kifupi hiki tunachokiona hapa ni nini?
Kwa jina naitwa Gaston Simon, ni mdau wa ufugaji wa samaki. Ila hapa mbeleni nimekuja zaidi kuonesha product zinazotokana na samaki na pia malighafi zinazotumika kutengenezea chakula cha samaki, hasa kwa mkoa wa Njombe. Watu wengi sana wanakuwa na changamoto, hawaelewi kwamba hata kama wakifuga hawajui nini cha kuweza kuwalishia samaki zao. Kwa hiyo nimeamua kuja na hizi malighafi ili kuwaonesha kwamba hata kama wameamua na wao kujikita kwenye ufugaji wasiweze kuhangaika juu ya chakula cha samaki. Hivyo basi mbele yako hapa kuna dagaa, kuna soya, kuna mashudu ya alizeti, kuna pumba ya mpunga, pumba mahindi. Hii yote ukichanganya kwa pamoja zenu ukaisaga, unaweza ukapata chakula kizuri cha samaki, na ukilishia samaki wako wanakuwa vizuri bila kuwa na shida.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, kiukweli ufugaji wa samaki una faida kubwa sana. Njooni kwenye hili banda muweze kujua faida za ufugaji wa samaki. Tunaye mbele yetu hapa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Dr. Tamatama. Tukiaja kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeona wizara yako imeshiriki kwa nguvu sana kwenye maonyesho haya ya chakula. Nini labda lengo la ushiriki wa nguvu namna hii?
Wizara yetu ni moja kati ya zile wizara za kisekta ambazo zinachangia sana katika usalama wa chakula. Kiongoza Wizara ya Kilimo, lakini wizara yetu sekta ya mifugo, lakini vile vile sekta ya uvuvi. Na hizi sekta ya uvuvi na mifugo ni kati ya zile sekta ambazo zinaajiri watu wengi wa kipato cha chini. Kwa hiyo kwenye siku hii ya chakula duniani sisi ni wadau wakubwa sana, kwa sababu tunashiriki katika kuhakikisha usalama wa chakula kwa taifa.
Na labda kwenye banda la wizara yako umeona nini ambacho ungependa Watanzania wengine nao tuje tukishuhudie?
Kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika sekta zote tumekuwa tu tukichagiza au tukionyesha teknolojia zile za kisasa za kuongeza uzalishaji katika mazao ya mifugo, lakini vile vile uzalishaji kwenye mazao ya uvuvi.
Unazungumziaje hii kauli mbiu ya maonyesho haya ya siku ya chakula?
Asante sana. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya chakula ni inasema kesho njema inajengwa na lishe bora na endelevu. Hii kauli mbiu ya mwaka huu kwa namna fulani inatambua yale majukumu ya kimsingi ambayo yanatekelezwa kwenye wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Majukumu ya msingi kwenye sekta zetu hizi mbili ambazo ni sekta tunaziita sekta mama za uzalishaji wa mazao yenye protini ya hali ya juu. Ukiongelea maziwa, ukiongelea mayai, ukiongelea nyama, ukiongelea samaki, zina protini ya hali ya juu kulinganisha na lishe zingine zinazotokana na mazao ya kilimo. Sasa sisi nimesema inatukumbusha majukumu yetu. Moja ya jukumu katika wizara yetu ni kuongeza uzalishaji ili kuhakikisha usalama wa chakula kwenye nchi. Kwa hiyo kwa muda wa miaka michache iliyopita uzalishaji umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Nitatoa takwimu chache tu. Kwa mfano, uzalishaji wa maziwa katika mwaka 2019 20 umeongezeka kufikia lita bilioni 3 ukilinganisha na lita bilioni 2.7 zilizozalishwa mwaka uliotangulia, yani 2018 19. Ukija kwa swala zao la nyama limeongezeka kufikia tani 701,000 na kitu hivi Katika mwaka 2019-20 ukilinganisha na tani 690,000 zilizozalishwa katika mwaka uliotangulia. Kwa masuala ya uvuvi vile vile tumeongeza uzalishaji kutoka tani 362,000 katika mwaka 2015, lakini mwaka jana mwaka 2019-20 tumezalisha tani 497,000. Kwa hiyo inakuonyesha tu namna ambavyo sekta hizi zinajitahidi kila mwaka kuongeza mazao yake kujili kuhakikisha usalama wa taifa. Lakini sio hilo tu, hii kauli mbiu vile vile inatukumbusha kwamba pamoja na kwamba uzalishaji kwenye hizi sekta umeongezeka sana kwa miaka michache iliyopita, lakini bado ulaji wa maziwa, unywaji wa maziwa, ulaji wa nyama, ulaji wa samaki bado haujakidhi au haujakuwa kwenye kiwango bora katika Tanzania. Kwa mfano, maziwa wa Tanzania, kiasi cha kiwango cha unywaji wa maziwa kwa Mtanzania hakifikii zile lita 200 kwa mtu kwa mwaka ambavyo vimependekezwa na Shirika la Kilimo na Chakula la Umoja wa Mataifa. Ukija kwenye nyama tunakula chini ya kilo 50 kwa mwaka kwa mtu kwa mwaka ambayo imependekezwa na Umoja wa Mataifa, FAO. Lakini ukija kwenye samaki tuna kila Mtanzania anakula kilo za samaki 8.5 kwa mwaka kwa mtu kwa mwaka. Hiyo ni chini ukilinganisha na ile kilichopendekezwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula ambayo ni kila mtu anatakiwa ale kilo 20.3 kwa mtu kwa mwaka. Kwa hiyo tunapoadhimisha maadhimisho haya ya mwaka ya chakula, siku ya chakula duniani, vile vile sisi kama wizara tunachukua fursa hiyo kuwachagiza Watanzania waongeze kiwango cha ulaji wa samaki, mayai, maziwa ili kuendana na kauli mbiu yetu.
Jamani, asante sana, natumaini mmesikia wito mzuri sana, hii ikiwa ni siku ya chakula duniani ambayo inafanywa hapa Njombe, na imethibitika kwamba Watanzania hata maziwa wengine hawanywi maziwa ya kutosha. Tufike mahali tule vyakula vyenye lishe ili tutengeneze taifa bora la Watanzania kwa safari ya huko mbele tunakokwenda. Asante sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji, kama mlimsikia Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi akizungumzia Watanzania tunywi maziwa. Sasa hapa kuna maziwa ya Njombe, Njombe Milk Factory, na mnaweza mkaona maziwa mpaka yanaonekana masafi tena mpaka yanatamanisha, alafu mpaka kuna cheese, jibini. Mnaweza mkaona baadhi ya vitu mbalimbali ni bidhaa, na kuna maofisa wale watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Fatuma Mwenda.
Doris Joel kutoka NARCO makao makuu.
Hapa mmetuletea nini kwa kifupi?
Tumewaletea karabrasha mbalimbali, vitabu mbalimbali juu ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa, nguruwe, ng'ombe wa nyama.
Hizi nyama mmezikaushaje?
Ya, hizi zinaitwa Biltoni, ni nyama zinazotokana na steak. Nyama ya ng'ombe ile steak inachalonga chalonga, alafu baadaye inawekewa viungo mbalimbali kama tangawizi, vitunguu swaumu, masala. Vikishamalizwa vinawekwa kwenye chumba ambacho kimefungwa kikiwa kimewashwa taa na feni ndani ya siku 3 hadi 4. Kwa hiyo zinakaushwa kwa njia ya upepo wa feni na taa, ndo zinafika tu hadi ya kuweza kula.
Tuko sehemu nyingine ya banda hili upande wa mifugo, kuna ofisa atanitambulisha kidogo.
Kwa jina naitwa Rajen Stafeli Deule, mtafiti mkuu kituo cha utafiti wa magonjwa ya mifugo Nyanda za Juu Kusini, kiko mkoani wa Iringa. Tunahudumia mikoa mitano ambayo ni Iringa yenyewe, Njombe hii, Ruvuma, Songwe na Mbeya. Tunafanya utafiti wa magonjwa mbalimbali.
Hii sehemu ni sehemu ya nini?
Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya maabara, ni maabara ya TVLA Iringa, ni wakala wa mifugo Tanzania. Tunahusika na utafiti mbalimbali za magonjwa ya mifugo pamoja na uzalishaji wa chanjo mbalimbali za mifugo.
Tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwanza cha maonyesho ya chakula hapa Njombe, na kipindi hiki kitakuwa kinatoka kila siku kwa muda wa siku 7 mfululizo katika vituo vitatu vya televisheni hapa nchini. Kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni.
Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba. Karibu sana baba Sunga. Karibu karibu.